Toka! Ni wewe umemwambia. Ni wewe umemwambia tunawanga na
Nimepata akiwa mzuri. Nimekuja na Nimekuja na Ngoja.
Sasa ni mambo gani hii sasa? Niachilie. Niachilie.
Achana mama, si umempiga.
Si ni mama yangu, toka hapa. Achana mama.
Si umempiga.
Sasa ona. Tumwekelee kwa kiti Sasa ona.
Sasa una mambo yenye unaletea mama.
Oh my good people, kama kawaida watu wangu, leo sitoki studio. Leo lazima tuchibue kwa sababu kama umefuatilia the latest video za hii story ya Mama Charity, family ya Mama Charity, I know you get what I'm saying. Imebidi tu nimeita Soso akuje tuongee mawili matatu, na Soso najua anajiuliza maswali mengi, mbona nimemuita na Mama Charity. Anyway, umekuaje Soso?
Niko poa lakini nimeshindwa. Umeniitia hapo huko kwako kwa ofisi kufanya nini hapa na Mama Charity? Na unajua mzuri mzuri tulikosana na yeye.
Sasa nikuulize, Shosho, nikuulize mam.
Okay.
Yaani umeangalia hivi ukashindwa ni nini tunaweza ambiana na wewe?
Juu sasa Mama Charity, unajua vile ulimfanyia hata madharau yake Mama Charity.
Madharau gani? Madharau kuliko wewe uchungu yenye umenipitishia yote wewe. Eh?
Yaani unaonaga tu
Hiyo uchungu yote yenye umenipitishia. Eh? Sasa umeangalia ukaona hakuna kenye tunaweza, nikikuita tu hapa tu unaona tu ni vita.
Juu hata nimeshindwa, nimekuta hapa kwa nini kwa ofisi nikashindwa. Umeniitia nini wewe?
Kwa hivyo mimi sina msaada kwako. Unaangalia hivi unatafuta msaada kwangu unakosa. Eh?
Juu hata uliniambia mimi hata uniambia mimi sio mama yako.
Unakuanga na madharau hivyo kwa nini? Si hata uliniambia nitoke kwako na nisiwahi kanyaga kwako tena.
Ni vitendo zako ilifanya nikuambie hivyo.
Eh, zako ndio mzuri sana. Zako ndio mzuri sana kuliko yangu. Wewe ndio mzuri sana, wewe ndio malaika.
Sasa yani wewe ulikuwa ukitaka kusema nini? Hebu niambiage haraka, niambie haraka. Niende zangu.
Ah, unaniangalia hivi unashindwa. Sasa huyu mwanamke ni nini ananiambia?
Hapana, nikishindwa sasa mimi Mama Charity unihitaji kama una nini kitu ya kuniambia, lakini sasa umeniitia nini?
Kwa hivyo unaona tu ni mashida nimekuletea.
Hapana, sisemi ni mashida, si si mtoto ulibeba ni nini ingine unaniuliza?
Na kwa nini unauliza? Na sasa unaona hakuna kitu ingine naweza kukuambia?
Pia ah, we si uniambie basi.
Eh? Nimekuita hapa, wacha nikuambie, kukuambia shamba yako imeuzwa tena na Philip.
Na nani? Na nani?
Sina Philip.
Huyo bwana yako
Si bwana yangu, bwana yangu mgani? Sio bwana yangu.
ni ya nani?
Ha? Sio bwana yangu.
Si usema Maina ile sio bwana eh?
Eh, mimi nilitoka kwa Maina.
Na sasa mimi unaniita aje na mimi sio mama yako?
Philip tulikuwa tunawachezea. Mimi sasa unataka nikuite aje? Nataka nikuite nani? Mimi siwezi kukuita jina yako. Nimekupea heshima. Ni tumekaa na wewe miaka mingi sana na nimeishi kukuita mama. Mimi siwezi kukuita jina ingine. Eh? Siwezi kukuita jina ingine. Sasa ka ukijua shamba yako imeuzwa tena.
Na nani?
Na Philip ameuza.
Ule mwenye alikunyang'anya tu ile pesa. Tena umeuza na yeye?
Sisi hatujauza na yeye.
Na ameuza kivipi?
Ameuza akiwa peke yake.
Kivipi?
Sasa unataka nikuambie aje? Na hata mimi sielewi, mimi nimepata kwa simu yake ameshauza shamba, na hata kuna pesa niliona alitumia msichana mwingine anaitwa Charity. Mwenye sijui kama ni huyu Charity mmoja huyu wako.
Wako ama wa nani?
Sijui.
He, kai.
Hiyo ndio sielewi, sijui kabisa. Sijui kabisa ni huyu Charity ama ni Charity mwingine, sijui hata kidogo mimi sielewi.
Na wewe ukichunguza mzuri unaona ni kama Charity gani?
Sasa hiyo ndio inanipea stress na hiyo ndio inanipea pressure juu sijui kama ni huyo tu Charity ama ni nani sijui.
Ati simu.
Alafu venye tulienda na Philip nikajua kona pesa.
Na sasa huku ni nini umefanya?
Si ni Philip amenigonga juu ya kujua hiyo siri.
Si atakuua huyu mtu ukiona akikufanyia hivyo.
Sasa nifanye aje na nimeshachapwa mama, nifanye nini? Nimeshachapwa huku kote uone, wacha huku ukijua venye amenigongesha kichwa.
Lakini unajua Mama Charity, nipo uambie Soso hii mambo yote wazi bila kuacha vitu ambazo zitakuja hapa tena kuleta vita.
We.
Abia Soso mlikuwa mmepanga kuuza shamba yake na Philip akakuruka diru.
Saitani ino.
Sasa ati sasa na imeshauzwa, tulikuwa tumepanga, sikatai.
Hebu
Tulikuwa tumepanga. Mimi hatukuwa tunatafanya harusi.
yani wewe mwenyewe haki ya Mungu uko na akili mzuri.
Hatukuwa tunafanya harusi.
Hebu tigiza hiyo kichwa yako.
Ai, akili gani? Akili gani? Mimi nilikuwa nataka pesa yangu.
Hebu fanya kichwa yako hivi.
Kama nyinyi mlinikataa na nyinyi ndio watu wangu, mliniruka mkiwa.
Yaani unauza na uko na kijana mdogo. Hata una akili mwanamke.
Sasa nikuulize, mlikuwa mnataka nifanye nini?
Sasa jameni, si hata ukiwekea huyo mtoto wako basi
Kama nyinyi zenyu mnachukua mnapeleka kwa klabu mnakunywa, mnataka mimi nibaki hivyo?
mimi maisha yangu pahali nimefika hata ninaweza kunywa.
Wewe umemaliza kulea?
Mimi siwezi kunywa.
Mimi nimemaliza kulea.
Oh, mimi siwezi kunywa.
Eh? Mimi nimemaliza, si ukunywe?
Oh, nyinyi mchukue zenyu mpeleke kwa club.
Mimi sina mtoto nasomesa.
Alafu mimi nibaki hivyo, shamba ilishauzwa.
Mimi wacha nikwambie, mimi sina mtoto nasomesa, wewe ndio unasomesa.
Na sasa ndio nilikuwa nataka hiyo pesa ndio nisomeshe nayo.
Na hebu angalia.
Hiyo pesa
Unajificha lakini inaonekana. Sasa hebu angalia vile unakaa uso.
Si nitapona tu.
Utapona. Na naye mwili ukikua yani mzee kama mimi, si utakuwa tu ukiumwa.
Kwani nitaishi kuchapwa?
Utaendelea tu na kuchapa huyo mtu vile alikuwa akikuchapa chapa, unafikiria atakubakisha?
Na sasa anakaa kwangu. Hakai kwangu. Hakai kwangu.
Na ulikuwa umempeleka kwako?
Si ndio?
Oh, jue mama mwema.
Eh? So ulikuwa unataka nifanye nini? Sasa wewe tumekuja kudiscuss mambo yangu ama tumekuja kuongea mambo ya.
Hapana, ni vile nimekuona sura umekaa vibaya.
Sasa na nimeshagongwa nifanye nini?
Wakati ulikuwa na kijana yangu, kuna siku amesha kukuumiza.
Ah, wachana na huyo hata akuwe mzuri aje akuwe malaika, huyo simtaki tena, simtaki kwa maisha yangu tena. Siwezi taka kumuona.
Ati unafanya, hebu rudia tena kwa sababu sijasikia na masikio yangu.
Si tulipanga na Philip tuuze shamba.
Uuze.
Nipewe 50%, yeye aende na 50%. Juu nyinyi mumetugeuka mkiwa na Maina na Charity. Si nyinyi mlinigeuka mkiwa na Maina na Charity?
Guy. Hapana. Sikiza.
Si mlinigeuka?
Hawa watoto wote ni lazima niwaite.
Ha? Si mlinigeuka?
Hiyo wana uko naye?
Wana gani sasa? Nimekuita hapa tusaidiane tena umeanza kuniambia mimi niko na ujinga.
Ni kwa sababu ulikuwa na ujinga. Baadaye ati sieri ugiuza peke yako.
Sasa hii kitu ndio inafanyanga tushikane na Philip juu ya hii ujinga yenyu.
Ndio nakuuliza, sieri hata ugiuza wewe peke yako. Mjinga hii ya wajinga.
Sasa ningeuza aje na jina na title deed inaitwa Philip, ningeuza aje?
Tukienda kusomea ile shule inahitaji mjinga.
Lazima ningejipendekeza kwa huyu Philip juu title deed inaitana Philip Kimani.
Oh, kwa hivyo mliandikisha si wewe ndio ulimtrip. Mgaende andike hivyo.
Nani?
Ndio wewe unajua aje?
Mimi sikuwa najua hiyo time. Kwani shamba ya kwanza nani alikuwa ameuza? Si ni Charity ndiye alikuwa ameuza?
Na hiyo vile nimeifuatilia, si hata nimesikia nimeshika pesa kidogo.
Charity ndiye aliuza na mpaka waka nini hiyo jina.
Sasa hii ingine hata ndio hiyo, hata hiyo Philip ya hiyo Philip unasema Philip, si amebakisha elfu milioni 1 na mama yake akaniambia ataniletea. Wewe ujinga hiyo uko naye. Kwa hivyo hata hiyo ingine umeuza, sasa mtakaa kwa matako.
We.
Kwani nyinyi mko wapi? Si mko tu hapo. Ah, kwani wewe utakaa wapi?
Kwa gani? Mimi nakwambia hivi.
Nawaambia hapa tujue kenye tunafanya na unaanza kuniambia sijui tutakaa wapi.
Pana wewe sasa, wewe ndio umekuwa mjinga kwa sababu wewe ndio uko na watoto.
Si mjinga.
Mimi pale nimefika.
Charity ndio mjinga na ende ndiye amekosi hizi vitu zote. Juu kama hawangeshikana na Philip kuuza hiyo shamba, hii mambo yote haingepatikana.
Hapana, si hata wewe umeuza na hiyo Philip. Kwa hiyo Philip wenu yana test aje?
Sasa nikuulize, huyu Philip unasikia jina iliitwa Philip Kimani ni jina yake, hata haikuitwa ya Winnie. Lazima ningejipendekeza auze nigawiwe pesa.
Si hata nilisikia unaoleka.
Eh? Nani anaoleka? Mimi ni mtu wa kuoleka mara ya pili. Nikifanya nini na tukifanya nini na Philip? Hiyo zilikuwa tu maneno za kuwadanganya tu hapa.
So ni kumaanisha bado mko na Maina.
Ai, Maina tupeleke wapi?
Akarukiwa, nikurukiwa, alirukiwa.
Mm.
Hata
Siwezi taka huyo Maina. Huyu mtu wa mimi mwanaume wa kubebewa akili hivyo siwezi taka kumuona kwa maisha yangu mimi.
ni wako umekaa na miaka 30 ukisema ni wakubebewa akili.
Sitaki. Sitaki, wacha nikae sasa nikiwa single.
Miaka 30 umekaa na mtu ndio umeona yani ni mubaya.
Wacha nitafute mwanaume mwenye ako na akili. Eh, wacha nikae hivyo. Wacha nitafute mwanaume mwingine.
Sasa ni nini ulikuwa ukiniitia hapa kwa nini kwa studio?
Ujue shamba yako imeuzwa.
Kwani uko na wazimu?
Ujue kenye mtafanya.
Unajua hiyo kitu sisikii mzuri.
Eh, sasa hapa hata ufanye nini, shamba imeuzwa. Na nikuulize sasa, unadhania mama ya nani ataitikia kukupea hiyo balance ingine?
Nani?
Mama ya nani ya Philip?
Sasa ni unajua hata
Utadai Philip ama utadai mama yake? Sasa hii Philip ako na pesa.
sikiza.
Wacha kudai mama yake, dai Philip.
Sikiza sisi mimi hakuna pahali nadai Philip.
Philip ndiye alipewa pesa na Charity.
Unasikia? Ile yangu.
Kwani mama ya Philip ndiye alienda na hiyo pesa?
Sikiza kwanza.
Ni Philip ndiye ako nazo.
Nitaweka Mungu kando.
Na sasa mama ya Philip anakujia wapi hapa shosho?
Wacha sikiza.
Nimekuja kukuambia hivyo ndio ujue Philip sahi ako na pesa, umuitishe pesa yako.
Mimi huyo mwanamume vile ananitusiaga.
Eh. Sasa unauliza mama yake nini? Nimekuja kukuambia hapa Philip already ako na pesa ya shamba.
Nitaweka Mungu.
Akupee balance yako.
Si niliokoka? Si niliokoka?
Mpe balance yake.
Si niliokoka?
Lakini wachana na mama ya Philip.
Si niliokoka?
Mimi sijui.
Nitaweka Mungu kando.
Aya.
Nitamweka kando. Mimi watanisumbua hivyo wananisumbua.
Siku ngapi umechoka tena?
Hata nyinyi mnanichokesha akili.
Mamu, nimekuja kukusaidia hapa nikikwambia Philip saa yako na pesa.
Umefanya mzuri na sikatai.
Hmm.
Sikatai.
Tumuitishe hiyo 1 milioni yako.
Tena ameuza ile ingine.
Ha? Juu saa hii mama yake akisikia ameuza ile shamba unadhania ataitikia kukupea hii 1 milioni yenye alikuwa amesema?
Kwani nyang'au ya mwanamke ya mwanaume mgani huyu? Yaani yeye oh,
Kienda kutolewa pesa yako hapo hapo ndio atatoa zangu hapo.
huyu ndio ametairi.
Kienda kutolewa zako hapo ndio atatoa zangu.
Ndio alitairi kuliko wale wanaume wengine.
Hmm?
Ndio alitairi kuliko wanaume wale wengine. Mimi kwanza, mimi hata sitaki kusumbua na mtu. Sitaki na sitaki.
Na sasa suitishe pesa yako.
Nitaitisha, mimi nitajua jina, sitaki. Ninaweka Mungu kando.
Itisha pesa yako. Hmm.
Sasa
Itisha pesa yako.
We?
Juu kama mimi hata mimi ameniruka. Eh? Hata hizo zako.
ndio hata umegongwa gongwa hivyo.
Eh.
Sasa walikuwa wakitaka kuua. Ai, ai.
Ndani ya mwanaume hiyo.
Lakini Mama Charity, sometimes you sorry fail us.
Tunakufeli na nini?
Ni wewe tu tumejaribu kukuambia uachane na huyu mwanaume.
Nakufeli na nini? Kama hawa watu hawataki kuniona na ndio familia yangu, Charity hataki kuniona, Maina hataki kuniona.
Sasa wewe wacha sikiza.
Huyu mwanamke aliniambia nisirudi kwake, mnataka nikae peke yangu?
Sikiza. Wewe ndio ulikuwa mkubwa kwangu. Sawa?
Enda. Ile time yenye mamu tulikuwa pamoja hivi kabla Charity hajaingia, kulikuwa kuzuri sana.
Wewe ndio first born ya kwangu. Na sasa
O, si hata wewe ulienda kuungana na watoto. Sasa wewe mam, kitambo
Sasa wewe kama ukijiondoa mimi nifanye nini? Nisike watoto kwa sababu watoto hawa ni wa mtoto wangu.
wewe ndio uliniondoa ukaweka watoto, uliniondoa pande yako ukaweka watoto.
Sasa hata ndio unafanya hiyo, ndio unafanya hiyo kitu.
Ona hii mambo yote venye imekuwa, ile time yenye hauko una support Maina ama Charity, kulikuwanga hivi? Hakukuwa hivi. Lakini mama, ilifika mahali ukabebewa akili ukaniweka kando.
Na nani? Mimi sio mtu wa kubebewa akili.
Sina Charity na Maina. Ona hii mambo yote, Charity mwenyewe ndiye alienda kuuza hiyo shamba.
Mimi ni mtu wa kubebewa akili.
Nani aliuza? Si ni Charity? Unawatetea kwa nini? Kwa nini hutaki kusikia nikitaja Charity mahali ama Maina? Maina mwenyewe ndiye alitoa nini? Title deed kwa nyumba yako akaletea Charity. Nani ako na makosa?
Kwa hivyo ulikuwa ukijua hiyo kitu yote.
Nilijua, lakini nikikwambia si niliishi kukwambia unasema ni uongo.
Lakini huwezi niambia.
Si niliishi kukwambia unasema ni uongo.
Kwa sababu unachukia hawa watoto sana.
Nawachukia nini? Niliishi kukwambia title deed imebebwa na Maina, unakataa unasema ni uongo, ni mimi.
Ah, we.
Wanakuambia ni mimi. Hi? Ukasema ni mimi, ni mimi mpaka at last shamba ikauzwa kama tu meng'ethia tu hapo.
Hata mnaona.
Iliuzwa tu ukisema ni mama Charity ako na hiyo title deed, ni mama Charity anauza hiyo shamba. At last mlisikia imeuzwa. Ona hii mambo yote sasa una blame nani? Ni mimi una blame?
Juu wewe unaonekana ulikuwa ukijua hiyo kitu. Tena hii ingine wewe ndio umeleta.
Mimi ndio na blame gani sasa?
Hiyo ingine imeuzwa. Na hiyo kwanza ndio hata kubwa kuliko hata ile waliuza.
Sasa wewe, ya kwanza iliuzwa na Charity, lakini huoni hiyo ya kwanza, unaona hii ya pili.
Ah, wewe ni mtu.
Na hata hii ya pili hatujauza na Philip. Si ni kupanga, tulikuwa tumepanga kuuza, lakini
Kwani ulikuwa ukipanga aje? Hiyo ni deal gani? Kama ulikuwa ukijua.
deal gani na aliniruka na akaenda akauza kama sijui.
Kwa sababu aliona tu ni mjinga unauza mali yenu.
Oh, mimi ni mjinga kuliko huyo Charity wako.
Si yeye ni mjinga, anauza na mwenye yeye ndio anajuaga siku yangu tu ni chache.
Ah, mimi ndio mjinga. Mimi ndio mjinga kuliko hao watoto wako.
Niondo
Sasa hakuna pahali unaenda.
hata kama nitakaa sidhani kama hii miaka niko naye itafikisha ingine kama hiyo. Na wewe ndio uko na muda mrefu ya kukaa kaa.
Na kuuliza blame zote unaletanga kwangu. Kwa nini hutaki kusikia mambo ya Charity ya mama Ina? Unaletanga tu blame zote kwangu. Eh? Kwani nani alileta title deed? Ni huyo Maina wako. Nani aliuza? Si ni Charity? Eh? Mimi hata nilikuwa najaribu kudanganyirilia Philip tuuze at least hizi pesa irudi.
Kwanza. Usijaribu kuniambia Philip hizo zako.
Enda huko wewe, hata huwezi saidika wewe.
Faribu hiyo zako.
Hata sijui nilikuwa nakuita nini.
Ati Philip kila ati Philip.
Sijui nilikuwa nakuita nini. Huwezi saidika. Uchuki imekuja.
Wacha kwanza niite akina Maina na Charity.
Enda waite.
Ati Philip kila wakati Philip.
Waite. Si waite. Nyinyi mnajifanyanga nyinyi ndio mnajua kutumia akili na at last tu uanga mnaruzi.
Kwanza hata huyu ati wewe ndio unaruhusu kwa sababu wewe ndio uko na watoto.
Mnaruzi. Eh? Naruzi nini?
Mimi pahali hata nimefikisha hata Maina, wewe hata ndio unafaa umlee kwa sababu unaweza kuwa mzazi wake. Nikikufa leo hii, si Maina wewe ndio mzazi wake?
Na kama hatumii akili anabebewa akili na Charity, wanashikana na wanaume huku wanaenda kuuza shamba.
Oh, wewe uko na pahali unabebagiwa akili zinawekagwa wapi?
Hmm? Hmm?
Zinawekagwa wapi pahali unasemaga kila wakati ati mtu amebebewa?
Hmm. Nataka kusikia makosa ya Charity, enda huko kama ni kuwaita waite.
Lakini wewe hata huwezi saidika.
Sasa hebu ona.
Huwezi saidika mama, hata uambiwe nini utakufa tu maskini.
Pana, wacha.
Utakufa tu maskini juu utumie akili.
Habari ya watoto wangu usiniambie habari ya watoto wangu.
Kaa na wao na akili zenyu na ujanja yenyu.
Unasikia? Wewe ulikuwa mrefu sana, mwerevu. Si unaona vile hata umeonyeshwa? Lakini yangu wewe utaenda kupigwa, lakini utapigwa, lakini mimi nitajitafutia.
Ndio ujitafutie basi. Na ndio maana nilikuwa nakwambia ndio ujitafutie, usiseme sikukuambia. Achana na mimi mjinga
Lakini wewe ni nugu
Mama Charity,
nichapwe.
tu.
ukifanya hiyo mambo yote huku unaogopa kurogwa tena.
Ai, kurogwa nini? Kurogwa nini? Kwani anajua anadhania tu ni yeye. Ile time alituroga ya kwanza, saa hii jaribu. Jaribu shosho uone.
Haya, haya.
Ai, si uende.
Nimekwambia nimeweka Mungu kando.
Na si uweke. Enda uturoge tena uone wewe ndio utaikula.
Sawa.
Enda.
Sawa.
Kutoka hiyo time tulierevuka, tukangi kama wajinga.
Umerefuka mpaka wapi wewe sasa?
Ai, si ujaribu ndio ujue.
Si unakaa mjinga wa mtu tu.
We enda ujaribu. Kama mimi ni mjinga, enda ujaribu kunifanya hizo takataka zako ati nikule nyasi. Utaikula mwenyewe.
Wewe bali umefikisha ujinga. Mimi sijafikisha ujinga hapo.
Na ndio nakwambia sasa wewe mwerevu, enda ujaribu kufanya hizo takataka zako. Hiyo time tulierevuka tukaangi watu wa kawaida.
Wacha nikwambie.
Sisi wajinga.
Wacha nikwambie hawa wataniambia mzuri bila kupembeleza mtu.
Jaribu upuzi yako uone wewe ndio utaikula. Ama hao watoto wako wakule.
Unafikiria nitapembeleza mtu?
Mhm.
Nani? Nani? Hiyo kazi sina.
Na sasa tukienda polisi huyu Philip kwanza ashikwe before atumie hizo pesa utasema nini?
Mimi ndio nitamshika. Na ninakwambiaga habari ya polisi, kanisa, kwanza hizo kwanza uwekage kando sana.
Na ukimshika ujue mimi ndio niko na ATM kadi yake, kitambulisho niko nayo na simpei.
Unasikia? Umebeba hizo zote?
Simpei.
Mtu anatoaga bila nini? Si uende utoe hiyo pesa ujisaidie naye.
Simpei. Kwenye atakuenda unitafute, akikutolea zako na mimi nitolee zangu hapo.
Yangu mimi hata sitaki mtu ananitafutia.
Sawa. Na mimi simpei.
Hata hiyo mama yake haki ya Mungu walai bismillah ya lahamu abdu.
Sasa mama yake unamuuliza nini?
Mimi
Ati wallahi bilha.
Unamuuliza nini?
walai bismillah abdu. Mimi.
Wallahi bismu amudu. Sawa. We, anyway, Mama Charity, unataka tufanye nini? Kwa sababu kama imefika ni hapo. Sometimes also tunaambiango maji ikimwagika nayo haiyazoleki.
Kama shosho anasema atajitishia. Kama shosho anasema atajitishia pesa yake, ni sawa.
Mm.
Ni sawa. Si ungeita akina Charity na wao wasikie, labda watatoka na option mzuri.
Pana kwanza Charity kai, simu yake sijui kama niko naye.
Unamuita nini? Unamuita kwani yako hapa nje?
Ni vile yani nakumbuka yani we ni unanikula akili wewe.
Hautamuita kama nyuki.
Kula akili nini? Ha.
Hautamuita kama nyuki leo.
Ninaweza muita
Ama nini imeisha nguvu.
ya nani?
Hii mambo ya hii familia guys, inastua.
Yangu.
Guy. Mama Charity,
Hata sio lazima nitumie
Mam, sijui kama utawahi change.
unacheza na conman na nilikwambia.
hata siwezi.
Na iko ni mani nini? Raundi hii nilikuwa nimejipanga.
Alikukoni ya kwanza.
Ni sawa, ya kwanza alinikoni, lakini hii hiyo hajanikoni, hiyo atanipea.
Tena umekoniwa tena. Tena umekoniwa na ukakogagogwa.
Wacha aende akunywe hiyo yenye iko kwa simu na zenye ziko kwa mfuko, nione hizo zenye ziko kwa bank atazitoa aje.
Si hata ulikuwa na ulikuwa yani ukilia wakati nilikunywa chupa mbili kwa sababu nilikuwa nimekasirika. Na nilikunywa kwanza, nakunywa mali yangu, sio ya mtu, ya bwana yangu.
Kunywa. Kunywa.
Bwana yako.
Kunywa alafu ujue hasira itaenda wapi.
Si yeye ndiye alikuwa amenini. Edla. Kwani hata mimi nilikunywa nisikia ni vile watu wanakunywa wanasikia poa.
Eh, ulisikia vizuri.
Hai.
Endeni mkunywe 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 kabisa, alafu nione mtu ameleta mdomo kwangu ati akae kwangu.
Acha kushinda ukiwa nani?
Eh, ndiye atajua.
Siku hizi unaonaga kama nimekaa kwako? Wewe.
Si nilikuondokea? Si nilikuondokea? Nyumba ulisema hutahama na nikakuondokea.
Acha nikuambie hata
Enda ukae na ukae huko kabisa.
ile kanyumba ninakaa nilipatiwa na mama mwingine ya mabati, lakini nika sawa, niko sawa.
Ulitoka huko.
Ai, nikae huko yani watu huyu hata anaweza kuwekea vitu chakula dawa huyu.
Sasa nilikuachia nyumba na nikaenda.
Nakuwaga na roho. Ai, niliona hapana. Hii wewe unakuwaga na roho ingine mbaya sana kama ya mnyama.
Ah, yenye
Hey,
Mimi hata
tu utasema.
oh my God.
ukipika chakula hapo hata kama natoa minyoo na nini na tumbo, siwezi kula yako.
Ongea tu kenye unataka.
Huwezi.
Ongea tu.
Zamani nilikuwa nikikula kwa sababu alikuwa mwanamke mzuri, mwanamke bora. Lakini siku hizi Yeye mwenyewe ndiye anajua ile kitu kinanikula. Naye nitamumaliza
Anajua. Anajua ile kitu inakukura.
huyu.
Aya. Unajua ile kitu inakula Zozo.
Ha, hiyo ni maneno yake. Hiyo inaitangwa maneno yake.
Hebu ona, hakuna kitu kibaya kama unajua kitu na unajua huyu mtu unamjua, lazima uambie, ujue hapa kuko na simu umechibiwa.
Wewe
Sasa huyu wakati yani imekuwa moto ndiye anakujaga kukuambia ah, kila
nikuulize, ile time yenye nilikuwa nakwambia shamba yako inauzwa na Charity, si ulikuwa umekataa?
masa. Juu sikuwa nikidhania mtoto wangu anaweza fanya hivyo.
Sasa hiyo ndio inaitangwa kukupea maneno, alafu saa ile imeshika moto. Nikikuguarat hausikii.
Sasa imegwarati kwa sababu hata kama ukigonga gongwa hivyo, kama ukigonga gongwa hivyo ukiniambia
Eh, nimekuarat. Lakini hautumii akili. Wachana na kugonga gonga. Hii mwili ni yangu, wachana nayo, itapona tu.
na kwa nini imefika yani mpaka ukuja ukuniambia?
Nimekwambia hivyo ndio ujue.
Hata umekula kivitu mingi zangu wewe na sijuagi wewe.
Usikae hivi udhania ati shamba bado iko hapo ikikugojea, imeuzwa. Imeuzwa. Na labda ni huyo Charity tu ameuza na huyo.
Kana hiyo hata nikichunguza mzuri vile inaonekana ni wewe na hiyo vitu zako.
Haya.
Sasa hii jameni,
Lakini mama Charity, tuko na uhakika gani ni Charity anauza kwa sababu unasema inaweza kuwa ni.
Sijui hata mimi nimesema labda ni huyo Charity juu nime.
Na ni wewe unatuambia mlikuwa umepanga deal na Philip.
deal na nani?
Sasa nikuulize, kwa message nimekwambia ni nani? Jina Charity ndio imeseviwa hapo. Mpaka hizo message.
Na wewe deal, kwa sababu ulikuwa katikati ya hiyo deal, aje hii deal inaweza kuja aje kama mjapanga na mtu? Inaweza kuja aje?
Mimi nimewambia kenye najua.
Hapana, kuko na hii deal inaweza kuja aje?
Nimewambia kenye najua, na mkikataa kuniamini we shida yako, enda ulizie na uangalie hiyo shamba nani ameuziwa.
Hata wewe sitakusikia.
Eh? Ah, basi. Mimi nilikuwa nakuita nikusaidie, na kama hutaki kusaidika, si ni sawa.
Unasema hivyo juu umepigwa.
Mimi hata pesa yangu nitajua venye itarudi.
Yangu mimi hata sitakagi mnini.
Mimi nilikuwa nakuita uache kushinda ukiharakisha mama ya nani, mama ya Philip, muitishe yeye mwenyewe saa hii ako na pesa.
Sitakagi. Sitakagi. Mimi sitakagi Mimi unafikiria ni mimi mtu wa kushinda ati nikiitisiwa ati ni polisi ama nini? Mimi hebu niangalie mzuri.
Na ndio nimekwambia wachana na mama yake, deal na yeye mwenyewe.
Hebu niangalie mzuri uone kama mimi ni mtu wa kudili na kina mapolisi ama nini. Yangu najititagia mimi mwenyewe.
Sawa. Fanya tu kenye utafanya. Vibaya tu niguze tu hivi hivi kidogo.
Ai. Ufanye nini? Ufanye nini?
Utajua hujui.
Mutakuwa huko na hiyo pilipi yako mkiitisana pesa. Na simuogopi.
Sawa basi.
Hata kama wewe ni wangu.
Kuna shida, hata enda saa hii ama ufanye hivi saa hii.
Kwa sababu kama ni wewe, kama ni wangu ukinifanyia hiyo kitu.
Sawa. Wewe enda. Cheza na watu wengine lakini usijaribu kunichezea mama.
Ai, wewe uko na ujinga mingi sana wewe. Ile ujinga uko naye akili sio mimi vile niko naye.
Na mimi ile time yenye ulikuwa unaniitisha hapa nashinda nikizunguka kwa kichaka siku 3 kama sijielewi.
Sasa one week. Hebu fanya hivi. Hebu nyasa kidole hivi.
Wewe ndio utakaa huko.
Wewe, wewe.
Wewe ndio utakaa.
Ngoja nione.
Sawa. Wewe ndio utakaa huko.
We, sio itakuwaje sasa?
Nimeweka Mungu kando. Ata wapi? Wapi? Bali sana kwa sana mimi. Sitakuwa nikisema ati ni Mungu ni Mungu wakati hiyo ni kunyanyasa, ni kunyanyaswa na nyanyaso. Ni kama kuwekwa kwa matope. Nani? Wewe hiyo ujinga sitakubali.
We, Mama Charity.
Sasa huyu ndio ulikuwa unaniambia.
Kwanza nataka watoto wangu wajue vile mama yao amefanya na ni ng'ombe ya mtu.
Nimefanya. Kwani mimi ndio nimeuza?
Sina bwana yako.
Bwana yangu mgani ulikuwa umetushikanisha?
Hiyo kivilipu.
Ulikuwa umetushikanisha?
Si mnipigia simu mnafanya harusi.
Nyamazisha mdomo wewe.
Ati mnafanya harusi.
Ni hata mjaribu kusaidiwa hauanga hamsaidiki.
Sasa harusi ni hii.
Nenda huko.
Ah, kwa hivyo hiyo ndio harusi, hiyo ndio nguo za sikukuu ya harusi umevalishwa. Ndugu ya mtu. Ulivaa hii ndio nguo ya harusi. Inakuwa imekaa hivi hata kama tunaitaka kuangalia.
Sijali. Mambo yangu hauwezani nayo.
Yangu mna sawa, sawa.
Yangu shosho hauwezani nayo. Wewe shughulika na yako. Nimekwambia yako ushughulike nayo lakini huwezani na yangu tafadhali. Wewe kaa na yako.
Pale imefika,
Hiyo ni shauri yako.
I'm confused. Soso, umesema watoto wako lazima wajue.
Nini? Lazima.
Si basi wajue.
Exactly. Maina na Charity wakuje.
Sawa sawa. So guys, kama kawaida, wacha nipe director kazi apigia kina Charity wakuje. Maybe tunaweza chukua simu ya Charity tuone kama kuna kitu ambayo imekuwa ikihappen.
Yaani hiyo kinang'ao ati kinaweza hata kugoga hivyo. Si heri hata ukivumilia kwangu tu hiyo miaka 30. Sasa unaelekea miaka si unaelekea miaka 50?
Na nani na hiyo chokora?
Kwani ukikaa 30, si ulikuwa umeoa na 16?
Na hiyo shetani.
Ulikuwa umeoleka na 16, ukakaa kwangu 30.
Simutaki.
Hiyo uko na 40 ngapi?
Sitaki.
46.
Kuna 46 years.
Sikastaki.
Eh.
We?
Simutaki.
Si alioleka kwangu na nini? Na 16.
Sasa hata wewe ndio una kaunti miaka yangu, we mama, hata una akili.
Kwani ulioleka na nini na vile ulikuwa katoto kadogo?
Eh, wewe ndio ulikuwa unanioa.
Eh, kwenda. Mimi sikuwa nimekuwa lakini
Eh, wewe ndio umenizaa, unajua miaka yangu.
Ai, kwani ulikuwa umezaa? Si mama yako alikuwa akiniambia, kwenda.
Nyamazisha hiyo mdomo wewe.
Eh, wakati alikuja kwa ulikuja kwa guru hata ulikuwa ukijua kuosha hata vyombo.
Ete. 36 mimi hata
Mimi ndio nimekufunza.
ungesema ulikuwa unaniosha, alafu unanipelekea kijana yako.
Ujue hata kukamua, si mimi tu nimekuoza. Nimekuonyesha.
Hata ungesema ulikuwa unaniosha alafu unanipeleka.
Mimi sio kukuosha, kuosha ulikuwa ukijua. Lakini hata kukamua ng'ombe ulikuwa ukijua. Ngo.
Si kwetu hatukuwa na mang'ombe kama hizo zako.
Si mimi ndio si kwetu, si mimi ndio nimekuonyesha mama mzuri. Mama bora.
Mzuri bora.
Umefunzwa yani wakati umeona yani.
Sasa hizo ng'ombe ndio nakamuanga huku juu ulinionyesha. Sasa mang'ombe ndio nakamuanga huku.
Lakini ulikuja kama uko mdogo, tutaki kudiscuss sana kwa sababu
Na sasa kwani ni kunilea ama ni kuninyonyesha? Ulininyonyesha? Ushinde hapo ukisema ati nilikuja nikiwa mdogo. Kwani nilikunyonya? Nikurudishia maziwa. Ah?
Kwenda hii ni gani hii unaweza nyenyesa mtu hata kama ilikuwa ikinyonyeshwa.
Na ni nini unashinda ukisema ati ulikuja kwangu ukiwa mdogo?
Wewe unaweza kamulia mtoto.
Bye guys,
Kwenda.
Ah, enda huko.
stay tuned.